What's up wananchi wa Tanzania? My name is Lisa Grayson. Karibu tena Mwananchi Digital. Si ajabu kwamba mastaa wengi sana wanapenda kuboresha mionekano yao kwa kutumia plastic surgery au mazoezi, kunywa maji, kula vizuri, lakini mostly plastic surgery. Lakini je, ulishawahi kujiuliza hivi how these plastic surgeries zinaweza zikaenda vibaya kiasi cha kumwacha star au mtu yoyote ambaye anaweza akawa amefikiria, right, kupata plastic surgery on their face vibaya kinoma? Stick around, this is Mwananchi Digital. Okay, the first one anaitwa Jocelyn Whittlestone. Sasa huyu mdada alikuwa ni mrembo sana honestly before she started na mambo ya surgery under the knife. Akijaribu kujiumba mwenyewe upya, I don't know. Huyu mdada ametumia zaidi ya milioni 4 dola za Kimarekani katika masuala yake yote ya plastic surgery, sijui nini kurekebisha, mpaka anakuja kumaliza, which I don't know if she's still done, ambayo ni sawa na bilioni 9 276 milioni za Kitanzania. Heartbreaking. Yani hiyo hela, yani hiyo. Just imagine ungekuwa umepewa wewe hiyo bilioni 9, ingekuwaje? Story haijaishia hapo. Miongoni mwa operation ambazo amefanya Bi Jocelyn zilikuwa ni cheek implants, ni kama mashavu yanapandishwa juu kidogo, facelifts ambayo pia inanyanyua sura juu kidogo, na nyingine kede kede ndani ya milioni 4 dola za Kimarekani. The lady alibadilika sana mpaka akapewa nickname, akawa anaitwa Catwoman. Unaweza ukajiuliza Catwoman kwa sababu gani? Sasa the lady, her wonderful husband, alikuwa anamiliki big cats, nyau wakubwa wakubwa, mapaka walikuwa hapo nyumbani. So the lady was so obsessed, yani alitamani sana upendo wa mume wake kiasi kwamba akaenda extra step akitaka kubadilisha muonekano wake akafanana na one of the cats za mume wake. Wewe ungeambiwa ubadilishe moja ya sehemu zako, right, za mwili ili mradi umpendezeshe yule ambaye uko naye, either ni mchumba wako, your husband, hata fiance, hamjaoana lakini you want to spend the rest of your lives together, ungebadilisha nini kwenye mwili wako ili mradi tu yeye akupende zaidi? Share nami kwenye comment section down below. Mwanadada wa pili ni Kate Gosselin. Unaweza ukamkumbuka this lady from an old show John and Kate plus 8. Ana watoto 8, beautiful twins, sijui mapacha, mapacha 8, right? Safari ya upasuaji iliyomwacha kidogo disfigured ilianza pale alipohitajika kurudi sasa kwenye televisheni na show mpya Kate plus 8. Alianza kufanya surgery za kila aina. Alifanya facelift, kunyanyua sura, alifanya tummy tuck, punguza tumbo, kulificha ficha kidogo, breast implants, kuongeza size ya kifua chake, pamoja na botox injections kwa ajili ya lips zake. So she was a very beautiful woman kiukweli, lakini at least yeye surgery haikumwacha vibaya sana kwa sababu anaonekana mdogo kidogo zaidi ukilinganisha na picha zake au video zake za zamani kwenye kipindi chake cha zamani cha John and Kate plus 8. Watatu ni Pete Burns. Huyu ni mwanamuziki wa zamani ambaye alikuwa ni kiongozi au lead vocalist wa band ya zamani iliyokuwa inaitwa Dead or Alive. Kaka huyu alifanya surgery nyingi ikiwemo cheek implants, kuongeza mashavu nini yaje juu kidogo, lip injections, kuongeza size ya lips zake, pamoja na nose reshapings ili kubadilisha mwonekano wa pua yake. Of course, kama unavyohisi, haikumwacha salama. Unamuonaje right now between the before and after pictures? Je, angebaki tu alivyokuwa au huyu Pete Burns wa sasa unaona yuko poa zaidi? Acha comment yako down below and that would be swell. On to the next one, Joan Rivers. Record breaker, kwa sababu Joan Rivers yeye alifia akati anafanya plastic surgery ya koo mwaka 2014. Mwanaye Melissa alisema kwamba mama yake Joan Rivers alifanya pasuaji 348, plastic surgery 345, lakini hakuwahi kabisa kufurahia muonekano wake hata siku moja.
Before and after pictures za Joan Rivers ni huyu hapa. Je, unahisi angebaki venye alivyo? Angeweza kuepuka kifo ambacho kilimkutia kwenye meza ya upasuaji mwaka 2014 akijaribu kufanya throat surgery, yet again plastic kubadilisha, au angebaki venye alivyo? Baadhi ya operesheni ambazo Joan Rivers alifanya ni kama eye lifts, nose jobs, lakini pia breast enlargements. Namaanisha alinyanyua macho yake, pua yake pia aliibadilisha muonekano na kifua chake alikijaza. Je, ingekuwa wewe ungejaribu? Let me know on the comments down below. Last but not least, Michael Jackson, King of Pop. Kama ulikuwa ufahamu, Michael Jackson alifanya plastic surgery zaidi ya 100 kwenye mwili wake. Kama unamkumbuka enzi zake, Michael alikuwa na muonekano mzuri sana. He was still black, nywele zake zilikuwa still afro, and ukimwangalia hivi ni kama vile anakushautia Africa to your face. Lakini mpaka alivyokuja kufariki mwaka 2009, watu wengi walivunjika moyo because ni kama vile hawakumgundua kabisa. Alibadilika akawa kama ni mtu mweupe, right? So baadhi ya operation ambazo Michael Jackson alishawahi kufanya ni pamoja na kuchubua ngozi yake akawa mweupe. Ilifikia hatua hata ile rangi nyeusi ya Uafrika, which he was, ilipotea kabisa and he looked white. Alifanya pia nose surgeries kwa ajili ya muonekano wa pua yake, cheek implants ambazo ziliinua juu mashavu yake, lakini pia eye lifts kwa ajili ya macho yake. Lakini katika yote haya Michael alikubaliana na kitu kimoja tu, na hilo lilikuwa kubadilisha muonekano wa pua yake. Unahisi Michael labda angeepuka na hiki kifo cha ghafla mwaka 2009 kama asingebadilisha muonekano wake, au siku yake ingekuwa imefika tu na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu angetaka aende? Unajua mastaa wote ambao wako Bongo hapa that have admitted to plastic surgery. Kama ingekuwa ni wewe kati ya hizi zote ambazo nimezitaja, zikiwemo kunyanyua macho, kuongeza size ya macho, kutengeneza pua yako, kuongeza lips, Kuongeza kifua, na wengine pia waliongeza hips zao na shape zaidi, na pia kupunguza mafuta mwilini na kulitoa tumbo kabisa lisionekane. Wewe ungefanya ipi and why? Let me know on the comments down below. Mimi naitwa Lisa Grayson. Hii ilikuwa Now You Know kutoka Mwananchi Digital. Usisahau kusubscribe if you like the video, like pia kama unapenda content kama hizi, and of course follow us on Instagram at Mwananchi Official. I will see you tomorrow.